Imekuwa afueni na furaha kwa familia ya kijana mwenye umri wa miaka 15 aliyekatwa sehemu yake ya siri mwaka uliopita mwezi Disemba. Hii ni baada ya upasuaji uliochukua saa 7 wa kurejesha uume wa kijana huyo kufanyika katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ikiwa na jumla ya madaktari 15. Kijana huyo wa kidato cha tatu na mzaliwa wa kwanza kwa familia yake alikatwa uume wake baada ya kuvamiwa akiwa kwao nyumbani usiku na watu wasiojulikana. Profesa Stanley Kaiga aliyeongoza upasuaji huo amesema kwamba ni wazi kuwa uume wa kijana huyo ulikatwa kutumia kisu kutoka chini. Hata hivyo, daktari amethibitisha kwamba baada ya upasuaji huo kijana huyo ataruhusiwa kwenda nyumbani baada ya wiki 2 na kwamba tayari ameonyesha dalili za kuweza kupitisha mkojo.
After initial examination and resuscitation, we immediately prepared him for theater for implantation of the penis in order to reduce the ischemic time. He has done well and he is reporting erection with adequate length. So the patient currently erects and the length is good. So we repaired one artery, two veins, and two nerves. So sensation to the glans penis will be there. So he'll be able to reproduce.